Mtazamaji, tupo na MZEE Magoma. Bwana, katika vitu ambavyo vitambui mtazamaji ni kwamba MZEE Magoma kwenye swala la kuzungumzia football kiufundi ni mwamba kweli kweli. Yaani sijawahi ona. Yaani mimi kwenye swala la uchambuzi anaweza akaingia. Sasa MZEE Magoma, tuame huko. Twende kwenye hoja. Kwanza, Haji Manara ni kijana wako. Unampenda sana. Mtoto wenu yule.
Manara mtoto wetu.
Ila kwenye hoja ya kusema kwamba amekulia Yanga, hapo ndo unapopishana.
Ile kusema amekulia Yanga, nimezaliwa Yanga.
Amezaliwa Yanga.
Sasa hapo mimi ananichanganya unajua akisema hivyo. Kwa sababu kusema umezaliwa Yanga wewe unakuwa sasa ile Yanga yenyewe ndio hospitali yenyewe sasa kuzalisha. Nimekaa karibu na Yanga. Unaweza kukaa na Tanzania Boys pale karibu lakini ukawa huwezi kulewa. Si mlevi.
Unaweza kuona kata Tanzania
Lakini sasa si mlevi, unaweza kulewa. Sasa yule kakaa karibu lakini ni Simba.
Anakuwa mimi nimeelewa pale.
Yale maneno kulelewa hakuna matatizo. Unaelewa?
Au watu wakisikia umeelewa na Yanga wanafikiri kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa wanapokezana kumbeba. Au
Yule kalelewa kweli na Yanga. Unaelewa? Yule ndugu yangu au kaka yangu Manara Sande alikuwa anakuja naye mazoezini yule.
Akakuja naye mazoezi.
Yuko mdogo.
Mbona mjua mwanao.
Namfahamu vizuri sana. Watu wanampokea kama mpira wa kona. Mlete huku, mlete huku, mlete huku, mlete huku.
Na rangi yake, na ile rangi yake.
Na ile rangi ya uzungu poli ile. Ya basi. Watu walikuwa wanaipenda ile.
Kweli.
Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Unaelewa? Lakini sasa mtoto mwenyewe toka yuko mdogo hakutamani tamani kuwa Yanga.
Hakuwahi kutamani kuwa Yanga. Ukuona vimelea kama mdogoni mwake anaipenda Young Africa.
Tamani, yani babu yake akipita pale klabu pale, maana Simba alikuwa anafanya mazoezi Jangwani. Akipita babu yake anakimbia mule ndani. Anakwenda kwa babu yake. Wanakwenda bondeni kucheza nani, kwenda kuangalia mazoezi ya Simba yale. So Simba walikuwa upande wa uwanja wa Cosmopolitans.
Ndio.
Technical College, ambayo Technical College ni pale alipojenga ile nani ya mwendokasi. Kulikuwa na uwanja mmoja mzuri sana unahudumiwa. Sawa? Cosmopolitans, Simba Sports. Sawa?
Akaenda na babu yake ambaye ni babu yake upande wa mama.
Kwa upande mama alikuwa mwenyekiti wa Simba. Kwa kiongozi Mzee Haji alikuwa kiongozi Simba.
Alikuwa ni mzee nani? Kumbe jina la Haji ni la babu yake upande wa mama.
Upande mama babu yake.
Kumbe ni kijana wako,
Mimi yule kijana wangu yeye kafanya kunistukia kuniona Yanga.
Kaanza kukuona juzi. Kwa sababu wewe unamjua ile ya kujui.
Yani juu shela kaanza kunistukia mimi kumuona Yanga.
Mzee kaibuka wapi huyu? Mimi nimekuwa Yanga mbona simjui?
Mpaka nyumbani kwangu mimi nakaa Mwembe Chai, yeye alikuwa anakaa mtaa Chidia. Sawa?
Ndio.
Matukio yanamtokea yule mimi nilikuwa nayaona. Kuna matukio mengine ilikuwa nashindwa mimi hata kuingia kwenda kusuluhisha. Yule mke wake wa kwanza alikuwa ameachana, kuna kisa ambacho yule kakifanya ambacho sisi tunakijua. Sasa ndio maana nikakwambia Haji asiongee sana. Mimi baba yake namjua, ukiongea sana yule lazima wewe utakwenda polisi, utakwenda kunushia madongo, utakwenda kufanya nini, ndio hivyo. Sio unaona?
Ataweka matatani.
Atani kama matatani
Kwa sababu kuna watu walishaitwa wakaenda polisi wakaenda kuripoti.
sana. Sio ataniweka matatani. Na sito hato niweka matatani kwa sababu ya jinsia yake. Hapana. Ile background yake tu nikimtajia.
Yaani ile kumthibitishia kama unamjua. Ukisema kwamba umthibitishie kwamba unamjua, atakasirika.
Yeye anasema yuko Jangwani. Kazaliwa mjini. Sawa bwana?
Mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo.
Mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo. Mimi Kariakoo kwangu pale sikukuu. Kama namjua Ali Abedi, basi mimi yule ndio mjomba wangu mimi. Pale mimi kwa mashangazi yangu, mashangazi zangu pale. Makuzi yangu mimi gerezani.
Ndio.
Yaani kuhamia Kinondoni mimi ndio nimehamia Kinondoni, wilaya Kinondoni kwa Nasifu. Sawa? Na kuja huku upande wa pili msikitini, madukani. Huko kote kuna nyumba zetu.
Ndio.
Sawa, madukani kabla ile hata shule ya msingi ile haipo. Top Life Bar, Top Life Bar ile watu wanapiga mziki ule. Sisi ndio tuko pale nyumbani kwetu kwa Sheikh Hussein.
Ndio.
Shida bwana. Magomeni sisi tuna nyumba. Yaani sisi tuko tumeshika sehemu zote hizi. Ilala, Kinondoni. Kote sisi tuna majumba yetu ya familia.
Ndio.
Sio yangu mimi, majumba yetu ya familia. Sasa naposema mimi nashindwa kulipa kodi, mimi nimeondoka katika nyumba za familia kwa kuamua kwamba nianze maisha yangu basi.
Changamoto za kulipa kodi, kupanga ni kitu cha kawaida tu.
Kweli kabisa.
Na changamoto hizo ndizo wewe zitakazokufanya kwamba uwe na banda lako.
Ndio.
Lakini mimi hajaniona katika hali hiyo.
Hajakuona, hakujui.
Hanijui.
Wakati anakuwa sasa, maka kwenye historia inaonekana Haji Manara aliwahi kucheza Yanga kwenye Kids. Ni kweli?
Nasemaje? Kidisi mimi ndo nimecheza Kidisi, kachezea Kidisi gani?
Wanasema wamecheza Kids ya Yanga pale, alikuwa anaupiga.
Yaani bwana, Kidisi gani? Yule alikuwa Simba. Baba ndio alikuwa anamlazimisha pale acheze, mtoto yule alikuwa hataki, ye Simba. Na kipindi ambacho anachocheza mimi tayari nishapita. Kwa sababu nilikuwa nacheza baba na babake Kasim Manara. Na kina Punda Mali. Sawa, eh? Wale ndio walikuwa wako B. Sisi ndio tuko C. Yaani Yanga zamani ilikuwa A B C. C wanachujwa wanakuja kupanda B. B wanachujwa wanakwenda kupanda A. Sasa sisi tulikuwa tunacheza mechi na wale A B. Alafu kuna wakati Tambwelea alikuwa anaipambanisha B wanacheza mechi na A. Usielewa bwana.
Sawa sawa.
Sasa nikija katika football nadhani kwamba football nao ina bahati vile vile.
Ndio.
Football ina bahati.
Sawa, kabla hujaenda kwenye football ina bahati kwako wewe, labda turudi kwenye Haji Manara wakati anaanza sasa kuibukia na ule umaarufu. Nini kilikuja kwenye akili yako? Kaanza kuwa mtoto wa Mzee Sande huyu. Mtoto wa Mzee Sande yupo CCM. Mtoto wa Mzee Sande yuko Simba msemaji. Mtoto wa Mzee Sande anapambana na Jerry Muro. Kumbuka kipindi kile anapambana na Jerry Muro.
Nakumbuka. Lakini wote walikuwa ni vijana, Jerry Muro kijana na Manara kijana, mie mko yao. Sasa yeye akisema Jerry Muro amjui, sawa. Lakini asiseme kwamba yule mzee Magoma nani? Yeye aseme Jerry Muro nani? Basi. Kwangu mimi huko anakuja anaingia choo cha kike. Si yeye wala yule Ally Kamwe, hiki choo cha kike unachoingia.
Utaogopa utaitwa Central.
Naogopa hiyo.
Central mzee Magoma pale polisi pale Oyster Bay itakuita.
Ndio hapo sasa. Yule ana kaka zake wa mjini, sawa bwana? Unaweza kama bwana kaka, mimi nimeonewa na mzee Magoma. Si hatari hiyo? Umeelewa? Ali na kaka zake wa mjini. So bwana mimi nimeonewa na mzee Magoma, si hatari vile vile? Ndio maana nasema bwana, mkizungumza sana nyewe vijana, basi kuna sehemu nyingine nataka mpige break kwamba muangalie, huyu bwana mzee wetu. Sawa? Lakini ukipenda kunifuatilia, ukinifuatilia sana kiundani, kuna wakati mimi naweza nikakumaliza.
Kiundani. Shughuli ukaimaliza kabisa.
Naweza nikakumaliza.
Alafu mambo yakata.
Kwanza kama Ally Kamwe ni afadhali azungumze wewe Manara kuliko Ally Kamwe.
Kwa nini kuliko Ally Kamwe?
Ndio. Manara sasa mtoto wa mjini kazaliwa Kariakoo. Ally Kamwe mtoto wa wapi?
Ally Kamwe yule anasema anaitwa ameishi sana maeneo ya Mbagala Mbagala hivi. Haja yule sio mtoto wa town. Town amekaa kweli Ally Kamwe yule? Hapana. Historia yake nimesikia hivi katokea nje nje huku kidogo Mbagala Mbagala huku.
Mbagala Mbagala. Alafu unamwangalia bibi na story ya baba yake, simpale yule.
Pale.
Unaelewa? Sasa usizungumze sana na watoto wa mjini au wazee wa mjini.
Wazee.
Usitake sana kuagiribu. Unaelewa bwana? So ukizungumza zungumza nenda na mipaka. Sawa? Na unapomkosea mtu yani una take action haraka sana kumomba radhi. Sababu ni vitu ambavyo binadamu kaumbwa hivyo, kwa sababu wote sisi hatujatimia unajua. Sawa? Sisi sote binadamu hatujatimia. Kuna wakati unaweza ukateleza vile vile. Hata mimi naweza nikateleza. Lakini unaweza ukateleza hujijui kama umeteleza. Lakini unakaa na watu zao kwamba lakini pale maana umefanya kosa umeteleza. Yule mzee umemtukana wewe.
Sawa.
Nenda kama msali vijana wetu wa Yanga. Ndivyo mpira wa Yanga unavyochezwa vile.
Jimmy Kindoki unamfahamu kivipi? Jimmy Kindoki unamfahamu kivipi?
Simfahamu kisana kwa sababu ndio vijana sasa hivi walioingia Yanga.
Unamwona kwenye TV tu.
Na mara mwisho kukutana naye uso kwa uso, labda yeye alikuwa na grupu lake lile waliitwa pale Wasafi kwenye mahojiano.
Koka muona zile anapotoa.
Kwa hiyo ndo mara mwisho yani kuonana hivi usoni.
Kijana gani wa Yanga ambaye ni mashabiki wa maarufu ambao unaona anakukoshaga sana akiwa anazungumza vitu?
Kijana wa Yanga.
Hawa wanaozungumza zungumzia Yanga maarufu akina Jimmy Kindoki, akina Mwalimu Yanga, Mzee Autopolo, sijui akina Sekeli, nani, au wewe uwafahamu vizuri?
Sijawafuatilia fuatilia sana. Unajua mimi wana
Mzee, kwenye swala la ufundi naona uko vizuri kwenye kuielezea timu kiufundi. Kwa Young Africans dhidi ya ile timu ya Augsburg, uliona wale jamaa wali underperform au walicheza kwenye kiwango chao? Sema Young Africans walikuwa bora maeneo fulani, lakini pia Young Africans alipoteza ule mchezo bao 2-1. Nini kilichofanya mpaka wakapoteza? Experience ya timu pinzani ama kuna shida kwenye coaching? Gamondi pale kuna shida.
hapana. Hapana, hakuna shida. Ni kwamba sisi tumecheza ule mchezo, tuna mazoezi ya wiki moja labda naona. Sawa eh? Unajua wachezaji wanapotoka majumbani majumbani ile hawajakaa sana na timu, kwa hiyo lazima mpaka wanafunga goli 2-1 ile timu kweli kweli ujue. Na uhakika kwamba Yanga kama wangekuwa kambini wamepiga na mwezi wao mmoja, yani tuko barabarani, gari inashuka ile. Kwa hiyo tungewapiga hata 5. Nakueleza mimi nakwambia. Yanga iko katika fomu yake inakwenda iko hivi. Yaani alafu ndo tunasema labda wao wapinzani wetu katika kafu.
Wale Augsburg.
Ndio mfano nazungumza sasa. Wametoka kule Ulaya, wale ndio wapinzani wetu katika
Kafu.
wale sisi tunawasugua 5 4 wanaondoka. Na wenyewe wanashangaa.
Safi kabisa.
Hata siku ile Yanga wenyewe si kwa sababu forward tu, pamoja kwamba hawakuwa katika ile forward kama wamepoteza magoli.
Prince Dube alipoteza goli la wazi.
Poteza magoli tu.
Watu wakatupa lawama nyingi sana.
Si huwezi kumlaumu sana, ndio mpira lazima utakuwa uko hivyo. Hamwezi kila siku wewe ukawa kwanza Yanga yenyewe ndio kaingia sasa hivi. Shela bwana.
Ni ngumu kwanza kumlaumu.
Ni vigumu kumlaumu, mwache kwanza apate azoee nini. Anawaona Yanga na anajua mchezo wao Yanga jinsi ulivyo. Lakini akishakaa na Yanga sana atacheza mpira ule.
Na Prince Dube naona ana kitu.
Sana. Moja washambuliaji wazuri Dube. Dube kama kakukosa moja kama lile, hawezi kukosa la pili kama lile. Atakufunga tu.
Akikosa moja kama lile.
Akikosa moja kama lile, hawezi kukosa la pili kama lile. Lazima kufunga. Dube mimi namkubali.
Prince.
Labda liwe iwe katika swala la majeraha labda hilo. Lakini Dube kama yuko sasa, Dube ni mmoja wa washambuliaji ambao mimi nilikuwa namuona kuna mshambuliaji mmoja nani wa hii timu gani tuliocheza nayo alitoka Makudubela.
Wale wanaitwa Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Kuna mchezaji mmoja na Chivaviro Ranga.
Chivaviro. Umeona eh? Yule Chivaviro yule. Yule Chivaviro, ule mpira aliocheza ndo anacheza mpira wa Kianga Yanga. Yule tungempata sisi yule kipindi kile. Yanga tulikuwa hatuna haja kutafuta forward.
Kumbe Chivaviro ana football ya Young Africans yule.
Baya yule analijua goli. Yule sio katufunga goli 3 ujue.
Chivaviro.
Goli 3, goli 3 au 2 kitu kama hicho katufunga yule. Yule anajua goli. Yule sisi tunatoka hapa tutoka na draw tuliwafunga wale.
Hapo Marumo Gallants imewafunga.
Tuliwafunga eh? Yule alitufunga goli moja, refa akalikataa offside. Unajua mchezaji kama anakufunga hata kama yuko katika offside unajua kwamba wewe analijua goli. Sio? Kule Zimbabwe katufunga moja wewe likakataliwa.
South Africa.
South Africa. Kwa sababu nimemzoea mwenyewe si Zimbabwe. Unaona katufunga goli kakataliwa na refa. Baadaye akatufunga goli ambalo refa kalikubali la kichwa cha nyuma nyuma. Katufunga goli 3 ule. Yule ni bonge la mshambuliaji yule. Yaani ana uwezo kuagadi mabeki. Anajishindia yule beki akawa anashindwa kabisa kujua kwamba huyu yuko vipi. Anaruka kuliko hata beki wako. Ni mnene lakini anaruka kuliko hata beki wako. Sawa? Ana macho ya kuona, anajua kama mchezaji kwa kupata mpira, yeye ajiposition wapi apate goli. Ni mzuri. Na niliwahi kumwambia nani engineer. Kaambia bwana fanyeni kila njia mtoto mchukueni, mtoto mchukueni. Wamekwenda kufanya naye mazungumzo Afrika Kusini ya maneno tu. Wenza wao kambeba. Na wale walombeba wanashindwa kumtumia.
Ila kuja Young Africans yule balaa.
Sababu masiala.
Yule unamuona kabisa na DNA ya Young Africans.
Yani yule na hizi goli 5 tulizofunga Simba, wale wangepigwa 10 wale. Nakueleza yule mtoto mtamu. Yule angepigwa 10. Kwa sababu pale nani center forward Simba Mkongomani hana nguvu. Shamalon hana nguvu. Sasa akikulalia hivi mpira na usete mguu wa kushoto. Aikulia bega la kushoto mpira na usete, ndio center forward anavyotakiwa.
Mzee Magoma na madini.
Ndivyo ilivyo nakueleza. Sina ujua ule mpira.
Sawa, ngoja tupige session ya pili. Maana naona kama hii.